Mwamba alikuwa akimwambia bidada, kwa nini usinikumbatie mbadala wa wewe kuanza kunilaumu? Karibu katika episode ya 6, nayo itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili. Uko na mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Basi bidada akaanza kulalamika akisema kwamba ulikuwa umesafiri umeenda nje ya nchi na kupigia simu zangu upokei. Basi Mwamba akagundua kwamba amefanya makosa. Mwisho wa siku akawa amemkumbatia bidada akamwambia pole mama. Alafu ukweli ni kwamba mshikaji alirudi na zawadi ya bidada ila akawa anashindwa kumpatia. Kwa jamaa akaenda akaificha hivi chini ya kitanda, ilikuwa ni zawadi ya cheni moja ya thamani kinoma noma. Sasa bidada katika harakati zake za kupita pita, si ndo akaikuta ile cheni, akawa anamuuliza Crown Prince, hivi uliniletea zawadi? Lakini Mwamba atakagi kabisa kujionesha kwa bidada kama anamjali au anampenda. Akasema hapana, hiyo cheni sijui nani alikuwa ameisahau, lakini sio ya kwangu wala mimi sijaweka hiyo cheni. Hasa bwana, leo ndani ya jumba la kifalme kalikuja kabidada fulani, kumbe huyu ndio dada yake na Mwamba Crown Prince. Sasa amekuja amevaa mavazi kama ya kawaida kawaida hivi, akawa ameingia ndani ya ufalme. Kila mmoja alipoweza kumuona akawa anamkumbatia na kumkaribisha kwa bashasha kama lote. Basi naye bidada Chekiang ikabidi aje kwa wifi yake kutoa salamu, lakini bi wifi alikuwa yuko bize tu na mambo yake, bize tu na mdogo wake, wala hakuwa na time kabisa na bidada Chekiang. Huku upande wa pili mama yake na Leo kama kawaida operation yake ya kuhakikisha kwamba mtoto wake analisi kiti cha ufalme ikawa inaendelea. Anazidi kukutana na watu wenye pesa nyingi na anazidi kujadili nao kwamba wanafanyaje kurudisha nafasi ya Rio katika kiti. Na kumbe huyu mama ndiye ambaye alikuwa ametuma wale wapelelezi kule nchini Thailand kwenda kupiga picha, wakawa wanamletea picha za siri namna gani Mwamba alivyokuwa akitembea na huyo bidada ambaye anafahamika kama Minio. Tukirudi ndani ya jumba la kifalme, tayari bidada Chekiang nyakati za usiku anaona baridi kinoma. Sasa akawa anashindwa kukaa ndani ya chumba chake, ikabidi kuingia ndani ya chumba cha Crown Prince. Akaanza kusema kuna baridi sana. Hasa huwezi kuamini, Mwamba Rio alimwambia kabisa bidada Chekiang kwamba mtu ambaye ulitakiwa kuolewa naye nilikuwa ni mimi. Sasa bidada akaja kumuuliza Mwamba akasema, eti mimi hapa kama nisingeolewa na wewe ningeolewa na Rio? Mwamba akasema ndiyo, na una nafasi ya kuamua kama kuolewa naye au uendelee na mimi. Lakini mshikaji kila anapomtazama bidada baada ya kuchukua usingizi anajikuta kinamna fulani kuna mapigo yake ya moyo yanaongezeka, yani kana kwamba yuko na hisia na kaka bidada. Ila wakati huo huo Malkia akatimba ndani ya chumba, tena alikuwa amekasirika kinoma, akasema nyie mnalala pamoja si ndio? Hasa Mwamba Crown Prince akawa anauliza, hivi mama, mlikuwa mna faida gani ya sisi kutuozesha, yani kutufanya mke na mume? Mimi siwaelewi. Yani mlituozesha ni kwamba tusilale pamoja ama iweje iweje yani? Alafu unakuja chumbani kwangu hata bila hodi, bila ruksa yoyote ile. Ah, utaratibu gani huu? Hasa Mwamba hakujua kwa nini Malkia alikuwa na hasira kinoma namna ile. Malkia akawa ametupa gazeti pale katika meza akaondoka zake. Kuja kutazama lile gazeti linamuonesha Mwamba akiwa anaspendi maisha mazuri kule Thailand na bidada Miniorang. Hasa bidada Chekiang naye kuombea ombea, si akakague ile gazeti ilikuwa limeandika kitu gani? Sio anakuja kugundua kwamba mume wake kumbe alikuwa na kamchepuko huko. Tena tena kabidada Miniorang akaanza kumuuliza, wewe mshezi, ndio maana ulikuwa upokei simu zangu na kupigia upokei, kumbe ulikuwa na huyu msichana. Mwamba akasema acha nawe bana, tulia huko, wewe na kuhusu nini? Wewe si unajua kwamba mimi sikupendi, focus na mambo yako, usijitie pressure kwenye vitu ambavyo hata havikuhusu. Kutoka mwanzoni mimi nikwambia wewe sikupendi, si unajua hilo? Lakini bidada Chekiang akasema, najuta kukusubiria, kukosa kula kisa wewe, nilikuwa nakosa hata usingizi, kumbe mshenzi huko unakula raha zako. Akawa anaondoka zake. Ikabidi kwanza kumfuata mchepuko anayefahamika kama Miniorang, akaanza kumuuliza, wewe kumbe ulikuwa unatembea na mume wangu? Bidada akasema ndiyo, sio bahati mbaya, hata kwenda kule Thailand tulikuwa tumekusudia kabisa na tulikuwa tumeandaa mpango, kwa sababu tukiwa huku unatubana sana, unamng'ang'ania sana mtu asiyekupenda, ndio tukaona hiyo shida isiendelee. Lakini bidada Chekiang akawa anasema, mimi sio kwamba nahitaji nafasi ya kuwa Crown Princess. Wewe kama unahitaji hiyo nafasi unaweza ukaipata muda wote. Mimi ninachokihitaji ni moyo wa Mwamba Crown Prince ambaye ninashindwa kula wala kulala kwa sababu yake. Lakini bidada alipokuwa akijieleza kwa kutumia hasira mingi mpaka akajikuta amezimia. Haraka sana Mwamba Crown Prince akaja akambeba akampeleka mpaka nyumbani. Sasa akiwa nyumbani, Mwamba Rio alikuja kumsalimia na pia akawa amemwamsha bidada, wakaelekea nje kidogo katika varanda, wakaanza kupiga stori. Kabidada akakarudisha tena tabasamu lake na kuendelea kutabasamu. Mwamba kikatazama kila wakati anagundua anakapenda kinoma yani. Sasa wakati huo Mwamba Crown Prince alikuwa anaingia chumbani kwa bidada kumtazama, anagundua bidada hayupo. Kwenda kutazama nje ndo anagundua kwamba Rio alikuwa anapiga stori na mke wake. Mwamba hata bila maongezi mengi akamwambia bidada Chetang, unafanya nini huku nje? Unapigaje stori na mtu ambaye unajua ni mgonjwa? Akamshika mkono bidada akawa anamuingiza ndani. Lakini bidada akamtoa Mkono Crown Prince mbele ya Mwamba Rio na akasema, unajua kwamba nilikuwa mgonjwa kwa sababu ya wewe Crown Prince, sasa hivi nimepona kwa sababu ya huyu huyu Mwamba Rio. Mwamba akasema, umeshaanza kuwa kajeuri, hebu ingia ndani kwanza tudiskasi wanaume hapa. Kakafungia ndani, alafu yeye akatoka akaanza kumwangalia Mwamba Rio. Kabidada kakaa kanaporomosha matusi, niachie na mimi uhuru wangu kama wewe ulivyo huru na bidada Miniorang, achana na mimi kabisa, acha kunifuatilia. Kabidada kanawaka tu matusi kwa ndani, wanakasikiliza tu. Ila Mwamba Crown Prince aliongea neno moja tu, achana na mke wangu Rio, naomba usimzingatie mke wangu kwa chochote kile. Hasa taarifa kuhusu kuzimia kwa mtoto wao, wazazi wakalazimika kuja mpaka ndani ya jumba la kifalme kwenda kumpa pole, lakini hata bibi alisikitika kinoma, inakuwaje tena mjukuu wangu alizimia? Na bibi akaeleza wazi tu kabisa kwamba mjukuu wenu alikuwa amezimia kwa sababu alikuwa hajala kwa siku nyingi kutokana na kumisi sana Crown Prince. Lakini Crown Prince mwenyewe makalio ya nyani huyu alikuwa anachepuka kumbe huko nje ya nchi. Haraka sana wazazi wakaenda kumuomba Crown Prince mtoto wao akapumzike kidogo kule nyumbani kwao, kwa sababu hapa ndani ni kama pana mazonge mengi yanayosababisha hata ashindwe kula. Lakini Crown Prince akasema, huyu ni mke wangu, siwezi nikamruhusu. Lakini Mwamba hofu yake kubwa ilikuwapo ni kwamba bidada Chetang kama akiondoka tu na kurudi nyumbani kwao, basi Mwamba Leo anaweza akamzidi kete, kwani muda mwingi atakuwa anapata nafasi ya kuonana naye na kupiga naye story, kitu ambacho kinaweza kusababisha jamaa mkose mke wake. Basi mishale ya usiku akamfuata bidada chumbani kwake, akaanza kumwambia, nitakupatia maisha ya uhuru sana, lakini nahitaji unipe miaka miwili tu, vumilia miaka miwili tu, baada ya hapo mimi nitakwenda kuoa, afu wewe utaenda kupata mtu wako sahihi. Hasa leo Crown Prince alikuwa anaongea na baba yake kuhusiana na masuala ya ufalme. Akasema, baba, nahitaji unitambulishe mbele za watu na unikabidhi baadhi ya majukumu ya ufalme. Nataka kuonesha namna gani nimekomaa katika kufanya maamuzi. Hasa huku upande wa pili tunaoneshwa dada yake na Mwamba Crown Prince alikuwa anaendelea kuonesha picha za kufanya utalii wake aliokuwa anaufanya karibia kila sehemu ya dunia. Sasa akawa anamuonesha bibi yake. Bibi anasema, safi sana, picha nzuri kinoma hizi. Kwa hiyo dada yake na Crown Prince, yeye mishe zake ni za utalii na kufanya adventure karibia dunia nzima anazunguka. Anapenda sana kusurvey survey, kuzunguka, kufanya mautalii kama hayo yani. Lakini huku upande wa pili Malkia amepata taarifa kwamba mama yake na Rio anazidi kutafuta watu wengi sana ambao watashirikiana naye katika kuhakikisha kwamba wanamuondoa Mwamba Crown Prince na kumbadilisha Rio ndio awe Crown Prince. Hizi taarifa zilimtetemesha sana mpaka figo ilitikisika. Na haraka sana akampigia simu mama yake na Rio na akasema kwamba embu waache watoto wao kama wao wajue namna gani watazipambania nafasi. Huna haja ya wewe kuanza kupambania nafasi za watoto. Lakini pia watu wakazidi kumtaarifu Crown Prince kwamba bibi yako amemind kinoma, tabia yako uliyoifanya huko Thailand imemkera so poa. Lakini wakati huo wanazidi kuongea pale pale bidada Miniorang akawa anapiga simu. Wafanyakazi wakawa wanamzuia, oya usiende kukutana na huyo binti, lakini Mwamba alikwenda kukutana na bidada huko huko. Na Mwamba alichokuja kukileta ni ujumbe tu, akamwambia bidada Miniorang, oya tusizoeane tena, sihitaji kukuona tena, na hii ndio mara yangu ya mwisho mimi na wewe kuweza kuonana. Lakini bidada akasema hapana bana, tusiachane, mimi nakupenda eti. Hasa huku darasani, baada ya kutoka kufanya mazoezi ya upishi wa keki, bidada Chekyang alipika keki nzuri sana, ila yeye akaamua kwenda kumpatia Mwamba Crown Prince kama zawadi. Ile kuja kufungua katika kabati, si ndio anagundua kwamba kulikuwa kuna keki nyingine. What? Nani aliyeleta zawadi hii ya keki? Lakini dakika hizo hizo Mwamba Crown Prince akawa amekuja na akaikataa zawadi ya keki kutokea kwa bidada Cheitang. Noma hii. Hasa leo mfalme yuko kudiscuss na mama yake, kwa maana ya bibi yake na Mwamba Crown Prince. Anasema mama yake na Leo amekuja akihitaji nafasi ya Leo iweze kurudi kama Crown Prince. Na hizi habari zilimshtua kinoma bibi, akabaki anashangaa imekuwaje tena nafasi ya Leo tena ije kuwa kama Crown Prince. Na kwa bahati mbaya siku ya leo wakati mfalme anaendelea kuwahutubia wananchi, kwa shida tu ikajitokeza Mwamba akajikuta ameweza kuzimia. Na leo hii sababu inasababisha waanze kugombaniana kiti, kwa sababu hali ya mfalme inapozidi kuwa mbaya, manake mtu atakayekuwa anatazamwa kwa sasa atakuwa ni Crown Prince. Sasa je, Crown Prince yupi anatakiwa kutazamwa? Mwamba ama anatakiwa Rio ndo atazamwe? Lakini wakati kila mtu anasikitika juu ya hali ya mfalme, huwezi kuamini mama yake na Leo alikuwa anatabasamu na anacheka kweli. Alafu baada ya pale wakaruhusiwa kuingia ndani ya jumba la kifalme, na watakuwa wakiishi ndani ya jumba la kifalme kuanzia sasa hivi. Lengo ni moja tu, kuwaziba midomo wasieneze uvumi wala kukutana na watu wenye nguvu kisirisiri. Na leo ndani ya jumba la kifalme kulikuwa kuna watu ambao wanahusika na jumba la makumbusho, walihitaji mwaliko wa kumwalika bibi aende katika lile jumba, lakini bibi akasema ninatamani kuambatana na Crown Prince na Crown Princess, lakini Crown Prince alikuwa na ratiba, kwa hiyo ikabidi Kuambatana na Crown Princess pekee. Hasa bidada Chetang kabla ya kuweza kuondoka, kwanza akaingia katika chumba cha Crown Prince kwenda kuchukua kamera. Kumbuka kwamba mwamba anahifadhiki picha nyingi huko. Anakuja kufungua boksi mojawapo ndo anagundua kuna picha nyingi tu za bidada Meniorang, tena zilikuwa zimehifadhiwa vizuri kana kwamba mwamba alikuwa anaziheshimu sana picha hizi. Hasa mwamba anarudi anagundua kwamba mke wake alikuwa ametokea ndani ya chumba cha picha, tena bibi dada amenuna kinoma. Na mwamba alielewa wazi kabisa kwamba kwa nini bidada alikuwa amenuna, ni zile picha za bidada Meniorang. Basi bana, wakawa wametimba katika eneo la uzinduzi, bidada akiwa ameambatana na bibi yake. Wakati huo alikuwa anaonekana ana furaha kabisa, ila katika jambo la kushangaza, si ndo akashangaa Crown Prince naye alikuwa amefika kwenye hiyo event, na mwamba akasema, nimekuja kwa sababu bibi alinipigia nije, sikuja kwa sababu yako. Hasa walipoweza kurudi nyumbani, bibi akasema, ninatamani kutoka na nyie tena katika safari fulani ya nje kidogo ya ufalme, lakini bidada Chetang akasema, kwa sasa hivi mimi sihitaji kabisa. Yaani ni kama bidada Chetang moyo wake umeshaanza kufa kwa mwamba, lakini kwa heshima ya bibi, kutokana na kwamba bibi alilazimisha sana, basi wakaamua tu kutoka nje ya ufalme tena bila ulinzi. Na lengo la bibi ilikuwa ni kuwafurahisha hawa watu. Akafika nao sehemu fulani vya fukwe za bahari, akaanza kuimba nyimbo akitamani waweze kucheza kwa pamoja. Bibi anatamani wawili hawa waweze kupendana kikweli kweli na sio mapenzi ya maigizo walionayo kwa sasa. Na swali ni moja tu, bibi ataweza kusababisha watu hawa wapendane kikweli kweli, ikiwa tumeweza kuona kwamba bidada Chetang ameshaanza kukata tamaa? Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Sasa leo ni kuombe jambo moja, kugusa alama ya like kadri unavyoweza. Tukifika like 500 tu ni dai episode inayofuata.